Ni muda mzuri wa kuleta mgeni wetu ili aweze kujitambulisha. Karibu mgeni.
Amina, asante mama.
Karibu sana, nimefurahi kuwa na wewe.
Amina, amina.
Karibu sana, ujisikie umefika.
Amina. Amina mama.
Karibu ujitambulishe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke. Jina langu naitwa Happy Jonas, natokea kituo cha Bubujiko. Katika mada ambayo mama ameongea ya kuchelewa kupata mtoto, mimi ni mmoja wao wa kuchelewa kupata watoto au mtoto, lakini ninayo mengi ya kukuambia na kukutia moyo we mwanamke ambaye yumkini umechelewa mwaka mmoja, miwili, mitatu. Mungu yeye hazuiliwi na muda.
Kama ulivyomsikia shuhuda wetu, nataka nikwambie anayo mengi ya kusema na atarudi. Kwa hiyo usikae mbali na runinga yako, utasikia na yamkini wewe ambaye umepitia katika changamoto utapata ya kukujenga na mwisho wa siku utamtukuza Mungu. Endelea kuangalia kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke, kina mambo mazuri kwa ajili yako. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu Happy, utuambie kile Mungu amekutendea. Ulikaa miaka mingapi kwenye ndoa yako bila kuwa na mtoto?
Namshukuru Mungu, katika ndoa nimekaa miaka 7, wa 8 nikawa nimefunguliwa tumbo nikapata mtoto wa kike anayeitwa Glory.
Wow.
Awali ya yote namshukuru Mungu, hasa huyu Mungu wa baba yangu Josephat Elias Mwingira kwa kukubali na mama yetu Eliakunda kwa kukubali kulipokea ili kusudi, na sisi wengine tumepata neema ya kukaa humo. Nikiwa sijaokoka nilipitia mambo mengi kwa habari ya uzazi, lakini ikafika mahali nikachukua hatua ya kuokoka. Baada ya kuokoka katika na kuingia Efatha, nikaingia Efatha mwaka 2004, 2005 nikafanya madarasa nikiwa nimemshika Mungu wa Efatha tena kwa bidii. Baada ya kupitia changamoto nyingi kabla sijaokoka, nilifika mahali yani nikawa tunagombana sana na mume wangu sana, yani nafika mahali ndani mimi sitaki kumuona wala yeye hataki kuniona wakati sijaokoka. Sasa ikatokea jirani yangu yeye kaokoka Efatha, ndo akaja kunishuhudia. Alipokuja kunishuhudia basi nikampenda, nikawa nimemfuata. Kipindi hicho zoni haziitwi zoni kama saizi, zinaitwa kitongoji.
Okay.
Basi nilipofika pale katika kile kitongoji, yani jinsi huduma yao walivyonihudumia pale, nikajikuta yani baada ya kuanguka chini, nikuja kuinuka nikajikuta nimefungwa kamba. Kwa nikaelewa, kumbe ndivyo nilivyokuwa hivi.
Kamba.
Sasa
Wewe unajua saa ngapi umefungwa kamba?
nilihisi tu kama napiga makelele, baadaye nikajikuta chini nikafungwa. Sasa nikasema kwa nini nimefungwa hizi kamba? Kwa nikasema ni hapa hamna mtu atanihamasisha nimpende vipi huyu Mungu wa Efatha.
Baada ya kuona ulivyodhalilika na kufungwa kamba.
Baada ya kuona nilivyozalilika na zile kamba na ni kelele tu ilisikia kama kutoka huko ni vurugu vurugu, kuja kuamka nikasema sasa mimi hapa hakuna mtu atakayenihamasisha kumpenda Mungu wa Efatha. Kwamba hapa natakiwa sasa niwe mimi. Yaani niishi mimi ili niweze kupata hiki kitu. Kwa hiyo nikaumba shauku ndani ya moyo wangu.
Kwa sababu uliona wazi kwamba pale ulifanya kuletwa.
Yes.
Kwa hiyo ukaamua sasa mwenyewe ufanye maamuzi.
Niamue mwenyewe kutoka ndani. Nikafanya maamuzi na nikazamilia ndani kwamba ni mimi nataka nimshike Mungu wa Efatha kwa habari ya uzao. Sikutaka kuona eti si magari sijui nini, hayo najua yatakuja tu. Nilitaka hii zawadi ya mtoto. Na nilivyong'ang'ana vile kweli mwaka ule 2005, 2006 mwezi wa 12 kukawa kuna kambi. Ile kambi mtumishi wa Mungu baba yetu mtume na nabii alifundisha utafuteni kwanza ufalme wa Mungu katika Mathayo 6 na mengine mtazidishiwa.
Ya 7.
Mimi kwa kweli sikuwa na shida ya kuzidishiwa sana, nilikuwa nataka nizidishiwe ufalme na mtoto, ilikuwa ni kiu yangu. Kweli baada ya kumaliza ile kambi mwaka mwezi wa 12 nikarudi, baada ya baba mtumishi wa Mungu kutuhudumia sana, nikarudi ile wiki kama mbili ya ule mwezi wa 12, mwezi wa kwanza nikashika mimba sasa.
Wow.
Mimba ya huyo mtoto ambaye ni Gloria. Baada ya hapo sikuweza, baada ya miaka na 8 sasa huo.
Baada ya miaka 8 ndio unashika mimba.
Lakini sikuwa mwepesi kuwaelezea watu kwamba nina mimba, kwa sababu nilikuwa sijui mimba Inaingiaje?
Ukujua kama umepata.
Niwe nadanganya na sijaokoka.
Mm.
Ehe, kwa hiyo namwambia nina mimba na mimi siku hazipo tena baada ya madawa yale, kwa hiyo siku zikakata. Basi nikapata hiyo mimba kipindi sijaokoka, na dawa za hospitali zile.
Kwa hiyo yale madawa ya kienyeji walikuwa wanakunywa madawa ya kienyeji yakasababisha tumbo. Kwa hiyo ikasababisha uone siku zako, kwa hiyo ukafikiri una mimba.
Ikafunga kabisa. Kwa hiyo nikawa nasema na mimba na dalili zote zinakuja.
Okay.
Ikifika mahali inapotea. Kwa hiyo mwezi wa kwanza nikashika mimba hiyo ya Gloria.
Mhm.
Sikuweza kusema mpaka ilipofika miezi 5. Sasa nikawa nasikia kitu kinacheza.
Mm.
Ikabidi tu yeye mwenyewe mume wangu akaniambia, sikiliza, nenda kapime. Nilipoenda kupima kweli akaniambia nina mimba, sikuamini mimi mwenyewe kwanza. Nikampigia simu yule askofu wangu, nikachukua vipimo 5. Mwenyewe nikaingia ndani nikipima hivi vyote vika. Kwa hiyo nikawa nimemtukuza Mungu, nikasubiria baada ya hiyo miezi. Kweli katika miezi ya makadirio, mwezi wa 10 tarehe 23 nikampokea mtoto Gloria, anaitwa Gloria.
Wow.
Yupo, Mungu amenipa watoto wana akili nzuri. Yaani nasikia kuchangamka, nasikia kufurahi kwa sababu kwanza wanafanya vizuri darasani.
Ulisahau ile tabu yako ya kuchelewa.
Nilisahau kabisa, na baada ya hapo nikamwambia Mungu, siwezi kutumia kinga kwa sababu nimepata changamoto ya uzazi. Mimi naomba niweke agano na wewe. Huyu mtoto atakapofika miaka 5 tu Gloria, naomba unipe mtoto. Mungu aifuata nasikia.
Mm.
Kweli alinisikia. Kufika mwaka 2011 katika kusanyiko, baba akaita watu wenye watu wasiokuwa na watoto. Sasa nikashangaa, kumbe na wanaume pia na wenyewe kwamba wana shida za walipita hadi wanaume.
Kwani anayezaa watoto ni nani?
Ni mwanamke si
Yaani mwanamke anapokea mtoto kutoka kwa nani?
kwa mwanamume.
Kwa mwanaume.
Amina.
Yaani niseme tumbo la mwanamke ni kama shamba. Kwa hiyo mwenye mbegu ni mwanaume.
Amina.
Wao ndio wanaanza, japo wanajibaraguzaga huwa wakitoa watu wenye shida hawajapata watoto huwa watokaji.
Amina.
Ila kitu baada ya mafundisho watu wanaanza kuelewa kwamba kumbe wao ndio, kwa sababu kama tumbo halipokei manake mbegu hazijaja, au kama zimekuja basi zimekuja ambazo zimebunguliwa hazioti.
Anatakiwa na wenyewe. Amina. Kwa hiyo baada ya wale wanaume na wanawake kupita kule, nikasikia kuugua, nikamwambia Mungu, sawa wamepita na mimi niko hapa. Lakini mwakani 2000, ilikuwa 2011. Mwakani 2012 nataka nirudi hapa kusanyiko na mtoto au na mimba.
Wow.
Kwa hiyo nilivyoenda kweli kama ilivyokuwa, nimefika kusanyiko la mwaka 2012 nikarudi na ujauzito mkubwa. Baada ya kufika pale 2012 nikapata mtoto pale pale Precious.
Mm.
Ambaye anaitwa Precious na yuko form 1 saizi.
Kwa hiyo ukamuita mama kuita Precious.
Anaitwa Precious. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Hongera.
Kwa Mungu hakuna neno lisilowezekana, hakuna gumu kwa Mungu, isipokuwa unatakiwa wewe ambao una changamoto.
Mm.
Yaani unapopata changamoto, ruhusu moyo wako uwe na amani na huyo mume uliye naye, usimwazie vibaya. Wewe ruhusu moyo wako uwe na amani, alafu kufurahi muda wote kwamba Mungu ndo anayetoa. Kama Mungu anatoa, unapofurahi unaruhusu yule baba naye aweze kuchukua hatua kwamba mkapokea jambo jipya hilo la mtoto.
Nilisikia ukisema kwamba ulipata changamoto kwa sababu ya mume wako hakuwa na shida isipokuwa wakwe zako ndo walikuwa wanasumbua.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa nini hasa?
Yaani kusumbua ni kuwa wanafika mahali kule tulipokuwa tunakaa, yaani wanafika mahali wanatuma tu hata watu wanasumbua, kwa sababu mume wangu mimi ni Msukuma.
Mm.
Sasa Wasukuma kwa kweli wanapenda watoto. Kwa hiyo ina maana anakuwa anakuja ile hali ya kunichokoza chokoza nini. Lakini kafika mahali mume wangu akaniambia, sikiliza, hapa nachokiona tuonde mbali na familia yangu ili wasiwe wanakufikia kwa karibu. Tukafanya hivyo.
Na baada ya kwenda mbali nini kilitokea?
Ndio hicho sasa kuja kukaa, nikakaa katika amani tena ya moyo, ndio nikapata sasa hao watoto ambao Mungu akanipa. Baada ya yeye mume naye alifika mahali akasimama, akabidi anichukulie.
Kwa hiyo nataka kuwaambia watu wanaokusikiliza kwamba ile hali ya utulivu ya kuwa na amani ndio njia mojawapo pia ya kupokea watoto.
Amina.
Kutokuondokana ile hali ya kuwa na masumbufu, ya kuanza kwenda kwa waganga, labda kukata tamaa.
Yes. Ndio.
Unawaambiaje wanaokusikiliza?
Yaani mimi nawaambia kwamba wasikate tamaa, wasichoke kusubiri. Hata kitabu cha Warumi 9 mstari wa 9 unasema, kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu.
Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake yeye aitaye. Tunamuona Mungu hapa. Yaani unaweza ukafika mahali kusema labda ni mume wangu ndio mbovu au sijui labda anachepuka. Mungu anasema anampa mtu kwa nia yake aitaye. Kwa hiyo siku zote Mungu ili atoe, anaangalia wewe mama unasemaje.
Nani anayeita? Nani anayeomba?
Ehe, yule anayeomba, ehe. Wewe mama unajua nina changamoto ya mtoto. Kwa hiyo wewe ng'ang'ana na Mungu, kaza kumpenda Mungu, Mungu yeye atakupa mtoto. Kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Amina. Na nimeona umetuambia pia kwamba baada ya kupata mtoto huyo Glory uliyempata, Mungu akaja akakupa tena mtoto mwingine.
Ndio.
Ni kwamba na akakupa kwa muda ule ambao uliutamani akupatie.
Ambao nilitamani, tena niliweka agano kabisa, nikamwambia Mungu kwa kipindi hiki, ila ikifika mitano huyu Glory aje huyo Glory na Precious. Na kweli yani anaingia watano Glory na anazaliwa yule Precious.
Pesa anazaliwa.
Ehe.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba maanake ni kwamba ikishafunguka haikatai tena.
Amina. Na Mungu anathamini sana, Mungu anaangalia sana agano lake. Wewe umemwambia nini? Umemwahidi nini katika hata mtoto huyu? Yani ifike mahali hata mama au mtu anahitaji hata mume, kuna mtu anataka mume, amwahidi Mungu kama Mungu ukinipa mume nitafanya 1 2 3. Mimi nilimwahidi Mungu, nikamwambia Mungu ukinipa mtoto katika aibu hii mimi nitakupa akutumikie. Kweli namuona Mungu, mwanangu mimi anatumika, mtumishi wa Mungu, anapenda, anampenda Mungu aifuata. Wanampenda Mungu aifuata.
Nataka nikwambie wewe ambaye unatuangalia, mwanandoa unayetutazama, wanandoa mnaotutazama, kwamba hakuna jambo gumu ambalo haliwezekani kwa Mungu. Na Mungu anapoona wazi kwamba umeweka tumaini lake kwake, unamwamini kwamba anaweza kukupa mtoto, anaweza kukupa haja ya moyo wako, hachelewi hata kupatia. Tumeona shuhuda wetu hapa kwamba baada ya Mungu kumpa mtoto, baada ya miaka kukaa miaka 7 na wanane akapata mtoto, aliweka sasa nadhiri, mahofu, mashaka yaliondoka. Akajua kwamba Mungu anaweza kufanya, kwa sababu tayari alishatangatanga huko na huko. Na tukasema tumesikia wazi kwamba alipotangatanga akienda kwa waganga, akipewa dawa, mwisho wa siku alianza kusema uongo kwamba ana mimba, lakini hakuwa na mimba. Lakini baada ya kuijua kweli, alikuwa na ujasiri na akamwamini tena Mungu sasa kwamba tena akamwekea Mungu mipango yake kwamba nataka baada ya miaka 5, yani kwamba huyu mmoja ameshajitambua kabisa, ndipo apate mwingine. Na tunaona alipomlingana Mungu kwa namna hiyo, ilipofika miaka 5 kweli Mungu alimpa binti mwingine anayeitwa Precious Center, kwa sababu Precious Center, hata Precious kwa sababu alizaliwa kule Precious. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba ukimwekea Mungu malengo yako, matumaini yako, hatakupatia. Umesikia? Na wewe sijajua kwamba mwalimu Mungu atafanya nini. Na tumeona wazi kwamba watoto wa ahadi Bwana Mungu anafanya. Tulimwona hata Hana alipomwambia Mungu kwamba ampe, akimpa mtoto atakuwa mtumishi wake, atamtumikia. Na Mungu alimpa Hana Samueli. Na Samueli akatumika mikononi, akatumika madhabahuni pa Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie hata wewe ambaye unaona kwamba haiwezekani, umeweka ahadi gani na Mungu? Umemwahidi Mungu. Sababu Mungu anasema anaheshimu ahadi yake kuliko neno lake. Akiahidi lazima atimize. Kwa nataka nikwambie kwamba inawezekana. Usiangalie miaka uliokaa. Cha kwanza kabisa, hebu ruhusu amani ya Kristo. Ruhusu amani ya Kristo. Ondoka kwenye hali ya kujitegemea, kwenye kutumia akili zako. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ukiongozwa na akili yako utaangalia miaka, utaangalia mazingira, utasikia madaktari wamekuambia haiwezekani. Lakini ukimtumainia Roho wa Mungu, ukiongozwa na Roho wa Mungu, kwa Mungu amesema hakuna lisilowezekana. Na amesema hatuwezi jambo lolote pasipo yeye. Kwa hiyo ukiona unashindwa, maana yake uko peke yako. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, unaweza usinielewe, lakini kama unashindwa uko peke yako, kwa sababu ukiwa na Mungu hautashindwa. Hautakata tamaa. Nataka nikwambie shida yako sio kubwa ya kumshinda Mungu. Hiyo hali ya kutokuwa na mtoto sio ngumu ya kumshinda Mungu. Inawezekana unaambiwa labda ni baba, unaambiwa mbegu zako hazifai, unaambiwa mama tumbo lako, mayai yako hayakomai, au wanasema chochote unachokisema, lakini kwa Mungu aliyekuumba, ambaye ni muumbaji, anaweza kurekebisha chochote. Mungu aliyekuumba ana spare. Hawezi kuumba kama waliotengeneza magari wana spare zao.
Kwamba gari kama ni Toyota, gari ikiharibika wanaweza kupata spare nyingine. Kwa Mungu si zaidi. Aliwapa wanadamu kuweka spare, kwa Mungu anaweza. Kwa nataka nikwambie lengo la kuleta kipindi hiki cha Mtembeo wa Mwanamke, kwa leo ule kwa umechelewa kupata watoto, nilikuwa nataka nikwambie inawezekana. Hebu mwambie jirani yako hapo ulipokaa, mwambie, hebu ambie moyo wako, sema na akili yako, sema inawezekana. Nataka nikwambie, nataka nisikie ushuhuda kwamba baada ya kusikia haya uliyoyasikia, na wewe ufike hatua useme kwa kweli kupitia kipindi hiki na mimi nimepokea mtoto wangu, kwa sababu inawezekana. Inawezekana labda sio mtoto wewe unaye labda umechelewa kuolewa. Na wewe unasema bwana mimi sijaolewa, bwana nimekaa muda mrefu. Nani alikwambia Mungu anashindwa? Hashindwi kukupa unachokitaka. Cha msingi tu unajua unayemuomba, unajua kwamba unayemuomba anaweza. Akishajua kwamba unaweza, anaweza unachomuomba, na yeye hakika hata kaa mbali. Hatajifunua. Kama nilivyokuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Ni Mungu ambaye anapenda heshima. Anaona kwamba akikutendea utampa nani sifa? Hivi utasema ni akili zako? Utasema wewe unajua kuomba sana? Au utaona kwamba wewe ni mjanja? Akijua kwamba utampa yeye heshima, utampa yeye utukufu. Bwana we. Hiyo haichezi mbali. Dakika tu anafanya maajabu yake ili waseme jamani, Mungu huyu amefanya. Mungu amefanya. Tulimjua huyu mama alikaa miaka, tulimjua huyu mama alikuwa hovyo, tulimjua huyu baba. Walisema madaktari haiwezekani. Anataka ukawashangaze madaktari siku unapoenda kujifungua, waseme Mungu anaweza. Kwa nataka nikwambie usikate tamaa. Ni majira yako ya kupokea muujiza wako. Ni majira yako ya kupokea haja ya moyo wako. Kama huyu mama alivyopokea happiness, alivyopata mtoto wake na akaja akapata na mtoto mwingine. Alafu anakuambia watoto wenyewe waliowapata wa ahadi Bwana wazuri, wana akili nzuri. Sasa hivi mtoto wake amemaliza form 4, akapata division 1. Na anaenda form 6, form 5. Anaenda form 5. Kwa sababu hakupi kitu, Mungu hakupi kitu ambacho ni cha ajabu ajabu. Hakupi kitu ambacho kitakupa maumivu. Yaani Mungu akishaingilia kati kwenye yale maumivu yako, utasahau shida zako kwa sababu anakupa utoshelevu. Yaani analeta utoshelevu. Hakupi kitu ambacho kiko nusu nusu, hapana. Anakupa kitu ambacho kimekamilika na ambacho siku zote watoto watasema hakika huyu ni Mungu. Baada ya kumpa huyo Glory, akampa Precious. Naye anasema yuko vizuri. Yaani wanashika tu division 1, division 1. Kwa hiyo ndio ujue kwamba kumtegemea Mungu kuna faida. Haya, kama nilivyokuambia mambo ni mazuri, mambo ni murwa kabisa. Sasa hivi Glory mwenyewe tunaye ndani ya nyumba, ambaye ndiye aliyepatikana katika ushuhuda baada ya miaka 7, sijui alikaa wapi Glory huyu. Na ukimwangalia ni mrembo, amerembeka. Leo amemaliza form 4, anaenda form 5, tena anaenda kuchukua PCB. Wewe chezea Mungu wewe, daktari. Kwa hiyo tunaweza kuona vile ambavyo Mungu anafanya. Glory, karibu utusalimie, tueleze yale Mungu amefanya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Glory Jonas, ni ushuhuda. Mama wangu alikaa miaka 7, baada ya kukaa miaka 7 mwaka 8 nikapatikana mimi. Kwa kweli namshukuru Mungu, mimi ni ushuhuda. Mungu yupo pamoja na mimi kila hatua, hajawahi kuniacha. Na pia Mungu amenipa imani. Yaani kila hatua nikitaka changamoto nakuwa na imani. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Kama Mungu amezidi kunitegemeza kuanzia primary, secondary na hata huko advanced napoenda nipo vizuri, sijawahi kutoka kwenye top 10. Ikifika kabla ya mtihani nafunga mwezi mmoja, baada ya kufunga na kuomba naenda kufanya mtihani. Nikifanya mtihani nakuwa vizuri. Nilipotoka primary nikaenda sekondari. Nimefika kule sekondari nimefika tu pale sekondari nikashika namba 1. Wale watu wanafunzi wakawa wanauliza, kwani wewe umetokea private? Nikamwambia hapana, mimi nimetokea shule ya serikali ya Kayumba.
Iza Kayumba wanaita.
Lakini akasema sasa mbona English yako iko vizuri, afu umeweza kuwa wa kwanza, umewazidi hata waliotoka private. Nikasema ni Mungu. Na ukiangalia hata darasani nilikuwa kila ikifika asubuhi nilikuwa naitwa mama mchungaji. Ikifika asubuhi naambia jamani, simameni tuombe. Wanasimama tunasali darasani kwangu. Baada ya hapo tunaendelea na vipindi. Ikifika muda wa kuondoka naambia jamani, subirini tuombe sala ya kuondoka. Tunasali naondoka. Mpaka namaliza form 4 naitwa mama mchungaji, mama mchungaji. Lakini naona Mungu ananionekania, nimefika form 4 nikaomba, nikafunga ule mwezi wa 5 mzima. Nikasema mwezi wa 5 huu acha nifunge mwezi mzima, niombe Mungu mtihani wangu wa NECTA. Najua sawa wamesema kwamba sasa hivi syllabus imebadilika, ni competence based, kwamba mtu lazima uwe unaelewa Kiingereza. Lakini nimesema Kayumba Kiingereza hakiko vizuri sana, lakini kwa sababu nina Mungu nikasema nitaweza.
Yeah.
Nikafunga ule mwezi mzima. Nimefika mwezi wa NECTA tumeanza mwezi wa 10 mwishoni mpaka mwezi wa 11 nikafanya NECTA. Kipindi kile nikiwa nafanya NECTA kwenye mtihani hivi, nilikuwa naomba. Nikifanya mtihani nachukua peni yangu naweka pembeni, nachukua karatasi naweka pembeni, naambia Mungu, we Mungu wa Efatha. Mimi nimezaliwa kutokana na maombi ya Mungu wa Efatha. Sasa Mungu wa Efatha nionekane katika mtihani. Nikifeli, umefeli Mungu wa Efatha.
Ndio maana yake.
Basi nikawa nafanya mtihani, kwenye mtihani, chumba cha mtihani nilikuwa nasikia tu kuimba moyoni mwangu, nasikia tu kuimba, naimba, naimba. Nikafanya mtihani nikamaliza, matokeo yametoka, nimepata division 1. Walimu wakawa wanasema jamani, kweli huyu ni Mungu. Yaani huyu ni Mungu kabisa. Huyu mtoto alivyo na ametokea shule za serikali huku za Kayumba. Kupata division 1 is not easy.
Of course, tena especially masomo ya sayansi.
Lakini yeah, lakini Mungu amenitendea. Matokeo yametoka na division 1, selections zimetoka, nimepangiwa kombi ya PCB, naenda huko Njombe. Naamini pia Mungu huyu ambaye nimetoka naye huku atanipeleka huko shuleni. Naamini nitaenda kupiga 1 ya 3. Na nitaenda
Why not? Hiyo imetoka.
na nitaenda bado Muhimbili na nitafikia. Mimi nataka kuja kuwa daktari wa ubongo, upasuaji.
Okay.
Yeah. Naamini Mungu Efatha atanifikisha huko sababu namwamini, nina imani juu yake.
Kwa hiyo unatuambia au unamwambia naye tutazama mahali pale kwamba imani inalipa.
Yeah.
Kwa sababu wewe ulijua historia yako kwamba ulizaliwa kupitia imani na ukakomaa na imani na imani imefanya. Unasikia unayenisikiliza kwamba jenga imani. Mtoto huyu amezaliwa katika imani, amejenga misuli ya imani. Na anatuambia hapa kwamba amesoma Kayumba. Amesoma Kayumba. Unajua Kayumba? Kayumba sio zile special shule ambazo zina msingi wa English nzuri. Hawa ni wale inachanganywa Kiingereza na Kiswahili. Lakini ameweza kutoboa katika hiyo. Kwa hiyo unaanza kuona vile ambavyo Mungu alivyo, angalia mazingira. Angalia mazingira. Anaangalia kile unaamini, anaangalia kile unataka. Huyu akasimamia imani ya mama yake, akasema mama yangu alisimama kwa imani nikazaliwa nikapatikana. Na mimi sasa nitasimamia imani hiyo hiyo ili niweze kutoboa. Na umesikia hapa akikwambia alikuwa anatoa mama mchoyo kwa sababu gani? Alikuwa kila kitu maombi. Kila kitu maombi. Nataka nikwambie wewe, hujapitia hapa alipopitia huyu. Hebu inuka, hebu imani yako inuke, imani yako iamke. Ondoa hofu, ondoa mashaka, muamini Mungu. Kwa nini nimekuletea hawa watu? Ni ili wakujenge, ujue kwamba inawezekana. Kwamba leo mama huyu Happy, Mama Glory amempata Glory, na huyo Glory leo na yeye amekuja kwenye kipindi anakuonesha kwamba sio anaongea story. Hajazaa mtoto ambaye ana macho kumchuzi. Hajazaa mtoto ambaye hauziki. Yaani huyu kokote anaenda. Alafu amechagua masomo mazuri ya sayansi kwamba anakuambia anataka kuwa mpasua ubongo, yani kudili na mambo ya udongo, ya ubongo. Kwamba awasaidie watu. Labda kwa nini ubongo haufanyi kazi? Kwa nini labda ubongo una matatizo? Kwa sababu yeye Mungu amempa akili nzuri. Nimefurahi sana Glory.
Amina.
Nimefurahi sana sana kuwa na wewe kwenye kipindi hiki, na ninaamini kabisa kwamba unawaambiaje wazazi wale pia ambao nao hawajapata watoto?
Mimi nawaambia kwamba wasikate tamaa, wazidi kumtegemea Mungu, wajenge imani thabiti. Yaani muamini Mungu. Yaani mimi nasemaga hivi kwamba kuna ile unaomba Mungu kama vile unatumaini naye. Omba Mungu, jenga hoja kwamba Mungu, mimi nataka mtoto, afu toa sadaka. Basi utapata.
Wow, jenga hoja.
Yeah, jenga hoja. Yaani ukiwa unaomba.
Usiombe tu kama unapita.
Yeah.
Maana kuna watu wanaombaga sana akisema ndo anasema alafu anaenda analia uchungu. Yaani sio kwamba hana hoja, ila anaomba kwa sababu hata tukimwangalia kama tulivyoona kwamba Hana pia alikuwa anaombaga, lakini alijenga hoja baada ya kuona matusi yamezidi. Akajenga hoja akasema hapana. Kwa nini tena sasa akaanza kumwambia mume wake nipe mtoto? Akamwambia mimi kwani nimekunyima jamani? Mimi sio niliyekunyima. Akajenga hoja baada ya kuona mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna mtu anaomba sio kwa sababu yeye mwenyewe hajazingatia. Inawezekana ananungunika kwa sababu kuna tofauti ya kuomba na kunungunika. Unapoomba maana yake unajua unayemuomba anacho unachomuomba. Na Mungu unajua Mungu wetu ni roho. Anajua kabisa kwamba unapoomba una mangamanga kwenye imani yako, una mashaka kwenye imani yako, au unajua. Ukiwa thabiti na imani yako, nakwambia hivi, haikai mbali. Haikai mbali. Atafanya. Kwa hiyo binti amekwambia jenga,
Hoja.
alafu
Toa sadaka.
toa sadaka, alafu subiri kupokea.
Yeah.
Na wewe umejenga hoja ya kuwa daktari,
Yes.
alafu unatoa sadaka, alafu unaenda kuwa daktari, alafu tunakukuta Muhimbili.
Amina.
Sura hii muiangalie vizuri, kwa sababu baada ya miaka mitatu, miwili, mitatu, almost miwili mitatu, Atakuwa anasoma Muhimbili udaktari.
Amina. Amina.
Na akimaliza kusoma Muhimbili udaktari, mwisho wa siku anaanza kukusaidia na wewe.
Amina.
Wewe na mimi tutasaidiwa na Glory, muujiza unaoishi.
Amina.
Yes.
Nimefurahi sana Glory.
Amina.
Na nataka nikwambie kwamba hata unapoenda shule unaondoka kesho, si ndio? Tuwakilishe Mungu, wakilisha Mungu wetu wa Efatha. Kawaambie watu inawezekana.
Amina.
Utawasaidia na wanafunzi wenzako ambao wanafika pia, kwa sababu kuna ile hali ya kujisahau sometimes, mtu anafika mahali, amefika hapo, akifika kule anaanza kulegalega. Waambie inawezekana. Kajenge imani kwa wengine na wao wajue kwamba kwa Mungu inawezekana. Na sina mashaka na wewe.
Amina.
Najua utafika pazuri, utaolewa wewe vizuri kabisa, utapita kushoto wala kulia.
Amina. Amina.
Utaolewa katika nidhamu, katika heshima, ili imani hiyo hiyo iendelee na wewe kwa vizazi vyako, na wewe ukaweze kuwaonyesha wengine.
Amina. Amina.
Na kwa sababu unaweza kuwa mtumishi, kuwa daktari pia ni utumishi.
Amina.
Na wakati huo ukiwa mtumishi, nakumbuka kuna daktari mmoja ambaye alikuwa anampenda sana Mungu. Alikuwa akifanya operation yake, kabla hajafanya operation yoyote anaomba. Kwa sababu aliamini, alijua kabisa kwamba bila Mungu hawezi. Kwa hiyo alikuwa anamwamini Mungu. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba hiki ambacho umekipata, hiki ambacho kimepandwa na mama, kwa sababu umezaliwa katika ile imani, kitaendelea.
Amina.
Na wewe utawajengea wengine ile imani. Na mwisho wa siku Mungu anatukuzwa.
Amina.
Sina mashaka na kupenda. Unamwambia mtazamaji anayekuangalia?
Tunawapenda sana, msikate tamaa, kazana kwa Mungu, kazana kuomba kila siku, usichoke kuomba. Mungu anataka umsumbue ili afanye. Hata ukiangalia kwa wazazi, huwezi kumwambia tu mama naomba daftari afu kaondoka akafanya hapo.
Wow.
Lakini unavyozidi kila siku, mama naomba daftari, mama, anapata kukumbuka kukufanyia kwa kila siku. Jenga hoja, omba Mungu atakutendea. Naamini hivyo.
Mama Glory, unajisikiaje unapomuona mwanao akifanya hivi? Kuna kitu linong'oneza hapa kaniambia watu wamekuwa baraka.
Amina. Amina. Yaani najisikia baraka sana kwa sababu ni marafiki zangu. Yaani wamekuwa ni marafiki zangu. Yaani hata kuna vichangamoto kidogo kidogo vikitaka kutokea, yaani hao ni marafiki zangu wakubwa kwa sababu wamekuwa baraka. Hata mtaani pale ninapokaa ndio marafiki zangu, yaani wamekuwa baraka, namshukuru Mungu sana.
Nasema wamekuwa marafiki zako.
Wamekuwa ni marafiki zangu kwa chochote ninachotaka kufanya tunashauriana, tuna vikao mle ndani, tuna majina mle ndani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu Efatha ametupa kuwa na utaratibu mzuri. Na baba yao kiasi kwamba wao si ni dhehebu hilo la nani, lakini hataki, ni wa Kristo na wanatembea na nyendo za Kikristo kama kawaida.
Basi nashukuru sana Mama Glory, mtumishi wa Mungu Happy.
Amina. Amina.
Asante sana kwa kukubali kuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki.
Amina.
Na nakushukuru sana Glory kwa nafasi hii ambayo umeipata. Naamini wewe ambaye unatazama kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke, kuna kitu ambacho umejifunza na imani yako imeinuka, na naamini hutakuwa vile ulivyokuwa. Nitaka nikwambie tu kwamba hapo sio mwisho. Huyu ni mmoja tumekuletea. Kutakuwa na shuhuda nyingine moto moto. Ili kwamba kama unasema ya Glory ilikuwa ya miaka 7 tu bwana. Hii ya Happy ilikuwa ya miaka 7 tu. Tutaleta na mtu mwingine pia ambaye naye Mungu amemtendea mwenye changamoto kama hiyo hiyo ya kuchelewa kupata watoto. Kwa hiyo usikate tamaa. Utasikia shuhuda nyingine ambayo na yenyewe itakuinua. Kwa hiyo usiondoke kwenye runinga yako, endelea kufuatilia kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke. Kwa sababu kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke maana yake ni kwamba lazima uinuke utembee. Pale ulipokuwa umekaa siku nyingi umekata tamaa, inuka, tembea. Na niko na wageni wangu hawa, tumemalizana. Naomba kabla hawajaondoka tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Asante kwa ajili ya Mama Happy na Glory ambaye tumekuwa nao katika kipindi hiki. Naamini kuna mtu mmoja ambaye ameponyeka siku hii ya leo. Kuna mtu mmoja ambaye nafsi yake imeinuliwa siku ya leo. Kuna mtu mmoja ambaye amepata matumaini siku hii ya leo ya kwamba hatakuwa vile alivyokuwa. Yale machungu, yale maumivu, zile dharau alizokuwa anakutana nazo katika jamii, katika ndoa yake, kwamba zitakoma kwa sababu amejengewa imani, amejengewa matumaini kupitia ushuhuda huu. Na kushukuru Baba kwa sababu ya familia ile ambayo imepona, ile ndoa ambayo imeponyeka. Asante Baba kwa sababu ya wale wanandoa ambao leo wamepokea kitu kutoka kipindi hiki cha Mtembeo wa Mwanamke, kwamba na wao kupitia hili ambalo wamelisikia itawajengea imani, na kupitia imani hiyo watasimama. Kwa sababu neno lako linasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na watu wako wamesikia ushuhuda huu. Kwa hiyo kwa sababu wamesikia, imani imejengeka kwao. Na kwa sababu imejengeka kwao, naamini na wao watapokea kile ambacho wanakitamani. Yuko anayetamani kupata mke, anayetamani kupata mume, anayetamani kupata watoto, anayetamani kupata kazi, anayetamani kupata kile ambacho moyo wake unatamani. Najua kupitia ushuhuda huu kuna jambo Mungu anaenda kulifanya kwa watu wako hawa, na hawatakuwa vile walivyokuwa. Pokea sifa, heshima na tukuzo, maana unastahili. Katika jina la Yesu. Amen.
Chukua.